Simba, unafikiri ungeniuliza mechi za kimataifa. Unajua, nataka niwaambie ukweli waandishi wa habari. Simba katika nchi yetu unaweza kusema japo watu wanaiponda, watu wanaponda makusudi, lakini Simba inapofikia mechi za kimataifa, mashabiki, wanachama, uongozi wa Simba wote huwa angalia au kwenye ligi wao hawapo tena. Yaani sasa hivi nizungumzie Simba, je, tutaingiaje kwenye makundi? Hii ligi hii sasa hivi haina nafasi. Swali lielekee hapo. Kwenye ligi tunaongoza. Tupo kileleni. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, lakini hatuongei. Wenzetu wale siku mbili tu walizoongoza, umeona tushaka kileleni, hatushuki tena, hatushuki chini. Umeelewa vizuri eh? Ehe, lakini kwa sasa hivi tunaongoza kwa magoli si goli moja si goli mbili. Umeelewa vizuri? Lakini sasa hivi tuzungumzie habari ya mechi ya kimataifa kwa ubingwa Afrika.
Sawa, tulikuwa tunaelekea huko, muda ulikuwa bado haukufika. Leo mna timu yenu inaweza kuingia kambini sasa kuweza kujiandaa na mchezo wa D Agosto kuwafuata kule Angola. Nyie kama wana Simba mmejipangaje kuweza kuhakikisha mnaweza kupata ushindi?
Kaka, unapozungumzia Simba katika mechi za kimataifa unazungumzia klabu ambayo inacheza mpira tofauti kabisa. Umeelewa vizuri? Simba inaweza kacheza vibaya ndani ya ligi ya Tanzania. Ndani ya ligi hii ya kindengereko hii, mpira begani, mpira kiunoni. Umeelewa vizuri? Utanitambua wewe, lakini kwenye mpira wa kimataifa Simba wewe inabadilika. Na nawaambia ukweli. Simba mechi za kimataifa sio Simba hiyo unavyoiona wewe. Simba mechi za kimataifa kuanzia benchi la ufundi, uongozi, bodi, mashabiki na wanachama. Hatuna masiala hata kitu hichi. Hata kidogo. Yaani tunaambia ukweli ujue, na mkitaka kuthibitisha angalieni mataulo tunavyotoa pale uwanjani. Ukishaona taulo lile tulelewe, mtu anaruka ukuta yuko tayari apigwe makofi marungu. Inatolewa taulo, watu wanatoa taulo nje, watu wanapiga magoli, tunaangalia ijayo.
Tuibie sasa siri, waga mnafanyaga nini nyinyi Simba?
Hapana, unajua sisi wengine watu wa pwani, watu wa pwani kuna jando.
Tuibie kidogo.
Siri ya jandoni huwezi kuitoa huku. Ile siri ya jandoni ni ya jandoni kule kule. Siri ya jandoni waga itoke, ukitoa na mwali msungo. Unajua mwali msungo, yani mwali wewe yani kungu wako hajakufundisha. Hiyo siri ya jandoni. Umeelewa vizuri? Mambo ya jandoni ni ya jandoni. Sasa mambo ya kule ya sisi tunachezaje Simba kimataifa. Umeelewa vizuri? Hayo ni mambo ya Simba, ukitaka uje Simba ndio utayajua. Lakini nitoa hadharani hapa, hata kila mtu apambane na hali yake. Simba tusha kufika goli 4 bila na mfuli wa Ndalazi 4 bila. Tukaenda kwa tukapiga mtu goli 5 bila ndani ya Rais Kaunda wa Zambia. Kaunda anatoka getini, watu wanapiga goli la 5. Tulishantoa bingwa mtetezi Zamalek ya Misri. Hapa 1 bila kule 1 bila, tukampiga kwa njia ya penalty. Katoka. Mwaka 93 Simba tunafungwa na Coast hapa, mimi nishaenda kuangalia mpira. Lakini tunacheza finali kombe la CAF mwaka 93. Umeona vizuri? Kwa ndivyo ilivyo, hatua ya nusu finali tumeingia. Kwa hiyo sasa hivi Simba ni timu ambayo tuna miaka mitatu mfululizo zinaingia timu nne. Simba Sports Club. Nguvu, Simba nguvu moja. Hii neno nguvu moja ina tafsiri kubwa. Nguvu moja na tafsiri. Simba hawajaondoka, Simba washatangulia karibuni wiki mbili zilizopita nyuma.
Wacha we.
Sasa nakwambia au ni wachezaji wenyewe washatangulia. Washafanya mambo kila kitu kule. Kila kitu kishafanyika. Kwa hiyo wale jamaa wale wataka kufanya Angola. Nyumba Banchawi si hapo, mzee Banchawi hapo nyumba yake si hapo. Angola mwaka 90 kuna timu yao inaitwa Atlantico Aviacao ya Angola. Pale uwanjani kuna golikipa anaitwa Kanka Wemba. Chumi anasema sio huyo Kankanga, huyo sio Kanga, huyo sio Kankamba, tagoka kwa Kanga. Kala 3 bila pale. 3. Watu wakaenda Angola kule, kule Angola sisi tuka draw, sisi tulikuwaje kule? Tukaingia final. Kwa hiyo sisi timu za Angola tushacheza nazo. Kwa hiyo tuna wasiwasi.
Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba J&R Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako. Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu. Tunaweka wave, black, facial, magic, manicure, pedicure, scrub. Tunapamba maharusi, pia tunasuka nywele mitindo aina zote. Tunapatikana Buguruni Rozana mkabala na kote za polisi, Temeke Sudan, Mtoni kwa Azizi Ali, Kibada Kigamboni na Mikwambe Kigamboni. Usiogope muonekano wa saluni zetu.
Gharama zetu ni nafuu sana. Wasiliana nasi kwa simu namba 0745884112. Instagram official jrmtita_unisex. Weka oda yako leo kupitia email barbershopjrmtita33@gmail.com.